Ibrahimu anaambiwa na Mungu, inua sasa macho yako utazame, nchi yote nimekupa. Kwa kipimo kile cha unavyoona macho yako yanapoishia, pote unapoona, kakadiri macho yako yanavyoona, hapo nimekupa, nenda kapazunguke. Kumbe kipimo cha kuona kwa Ibrahimu, kama Ibrahimu aliona sana mpaka mbali, pale alipoishia Ibrahimu kuona, Mungu alisema nimekupa pale ulipoishia kuona. Wewe unaishia kuona wapi? Yesu unaishia kumuona ni mtu, unaishia kumuona ni mtume, unaishia kumuona ni nabii fulani, unaishia kumuona ni mwana wa Mungu, au unavuka viwango, unamuonaje Yesu? Kwa kipimo cha uwezo wa kumuona Yesu ndio kipimo cha uwezo Yesu anaotenda ndani yako. Kwa anatenda kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Sema watu wanasema mimi ni nani? Walisema ni Eliya, na ndio maana waliponywa wakaondoka, hawakupata uzima wa milele. Waliosema ni Yeremia waliponywa wakaondoka, hawakupata uzima wa milele. Waliosema wewe Yesu, Yesu wewe ni mtume tu kama mitume wa zamani waliofufuka, amefufuka, nao walipata thawabu ya kitume, lakini hawakupata uzima wa milele. Ila wale waliosema wewe ni Kristo, au walipata uzima wa milele. Kwa hiyo mpendwa unayenisikia, Mungu amejidhihirisha kwetu kwa sura ya Yesu Kristo. Lakini kipimo cha imani yako, unaamini mpaka wapi? Unaamini Yesu anaweza kukusamehe dhambi? Kipimo cha kadiri ya imani. Unaamini Yesu anaweza kukuponya magonjwa ulionayo? Unaamini Yesu anaweza kukufungua shida zako? Inawezekana unasema anaweza yote, lakini huu ukimwi, ukimwi hawezi. Nakumbuka mwaka fulani nilimwombea mgonjwa wa ukimwi, ilikuwa ni mwaka 2016, 2017, sehemu moja Ruvuma. Nikamwambia, unaamini kwamba naweza kukuombea ukapona? Akasema Yesu anaponya na mimi ni Mkristo, lakini ukimwi hawezi. Kwa hiyo akaona kwamba Yesu ukimwi hawezi. Kwa hiyo nikawa nina kazi ya kumjenga imani, kwa sababu kama imani yake haijaamini kwamba Yesu anaponya ukimwi, hawezi kupona ukimwi. Kwa hiyo nikafanya kazi ya kumwaminisha kwamba Yesu anaweza kuponya. Alivyoamini nikamwombea Ruvuma, tulikuwa na mkutano wa Injili. Mpaka leo tunavyoongea hana ukimwi. Alienda kupima majibu negative, akaleta majibu kwenye mkutano, tukamtukuza Mungu, na baada ya hapo nikamwombea kaondoka. Kuna watoto wa kaka zangu, mmoja nimemwombea ukimwi akapona, lakini alipona kwa sababu aliamini Yesu anaweza kupona. Na ndio maana Waislamu wengi wanapataga miujiza sana kuliko Wakristo. Kwa nini? Wanakuja vuru vuru kwamba Yesu anachoambiwa Yesu anaweza, anaamini anaweza. Kwa wewe umejaa mashaka. Yesu anaweza kuniponya mafua, lakini hawezi kunipa kazi. Yesu kazi yenyewe lazima nitoe rushwa, lazima nitafute connection. Umeona? Lakini kupona anaweza kuniponya. Mimi Yesu anaweza kuniponya, lakini akifa hawezi kufufua. Kwa hiyo utaishia hapo. Lakini yule aliyeamini Yesu anaweza kufufua, alifufuka. Kina Lazaro alifufuka. Wapendwa, ninakutia moyo kwamba imani yako hata kama ni ndogo kiasi cha punje ya haradali, waweza kufanyiwa yote ambayo unahitaji kwa Yesu. Lakini shida yako ni kwamba umemwekea Yesu mipaka. Umeamini Yesu ni kama Yohana, ni kama Yeremia, ni kama Eliya. Na ndio maana unapata kama uponyaji kama wa Eliya, miujiza kama ya Eliya. Lakini ukiamini kwamba Yesu ni Kristo, Yesu ni mwana wa Mungu aliyejidhihirisha kwa sura ya mwili, Yesu ni Mungu mwenyewe katika mwili, nataka nikwambie utapokea, kwa sababu hakuna kimo wala kina cha Yesu. Yaani hakuna ugonjwa, hakuna mwisho wa Yesu kutenda. Yesu anaweza kutenda mambo makubwa sana kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, lakini tuna imani hiyo. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 21 utaona neno linasema Yesu ana uwezo ambao akiutumia anaweza kufanya vitu vyote vikamsujudia vikawa chini ya miguu yake. Na huo uwezo ameuweka tayari kwa siku ya mwisho ambayo atakapojidhihirisha kila kinywa kitakiri Yesu ni Bwana, na kila mmoja atamsujudia kwamba Yesu ni Bwana. Ni uwezo anao. Kama ana uwezo wote huo, alimfufua Lazaro. Kama ana uwezo wote huo, mbona ulionayo ni madogo? Shida ni kwamba uamini kwamba Yesu anaweza kuingilia kati hata hayo magumu unayo. Kwa hiyo imani yangu inapofikia Ishie kwamba mimi Yesu anaweza kuniponya mafua. Ukimwi siwezi kusema ili ni fumbo langu, hawezi kuponya, utaishia kuumwa ukimwi. Lakini ukiamini Yesu anaweza kuponya na ukimwi, Yesu anakuponya. Yesu anaweza kutenda makubwa kuliko haya, Yesu anatenda. Kwa nikuze imani yako kwa jinsi hiyo. Mungu akubariki. Tutaonana tena kipindi kingine.
ATOC means All Times Outreach and Training Church. Church. Church.